Yes, bwana inakuwaje? Bwana mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Bwana leo tumepata nafasi ya kuwa na moja kati ya maproducer wazuri lakini pia ni mwanamuziki ama mwimbaji mzuri. Anajulikana kama Bonga Official. Inakuwaje mzee baba?
Fresh fresh kama kawa.
Kama kawa.
Kama kawa mzee.
Bwana kwanza wewe ni mtu fulani ambaye mpoaji sana yani. Kwenye masuala ya kupoa unapoa sana. Ni nani ambaye anakuwa anapangiliaga dress code yako? Ni wewe mwenyewe unajipangilia dress code ama kuna mtu ambaye anasema no, Bonga hebu hapa kula maqueen fulani, hapa kula jinsi fulani?
Ah, huwa najipangilia mwenyewe tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sawa Bonga. Bonga, mimi na vitu vingi sana vya kuzungumza leo mimi na wewe. Tuna maswali mengi sana ya kupiga. Tuanze kwanza kwanza wengi tumemfahamu Bonga kupitia uproducer. Mara nyingi ulikuwa umefanya kazi na Harmonize lakini pia ulipata nafasi ya kufanya kazi na Diamond kwa baadhi ya ngoma. Uli switch, umeamua kuswitch kutoka kwenye kuproduce kwenda kwenye muziki. Uliona kitu gani kwenye kuimba ama ni kitu gani ambacho kilikupa mwamko mpaka ukaamua kusema kwamba no, nimesha produce sana sasa hivi na mimi natakiwa niingie nifanye muziki?
Ah, kwanza kabisa watu wasichokijua kwamba kabla ya kuwa producer nilikuwa ni mwimbaji, nilikuwa ni msanii ambaye na hasa kama wengine nilikuwa natafuta nafasi pia katika changamoto nilizokuwa napitia za hustling, nikajikuta nimejifunza production, yani producer, nikajua na wakawa nafasi nzuri watu walitaka kunielewa katika upigaji wangu wa beat na hivyo. Kwa hiyo nikatoka nikafahamika kama hivyo, nikawa nafanya nyimbo za wasanii mbalimbali, ndio nikapatikana Bonga, nikajulikana. Kwa ndoto yangu kwa siku moja kwamba itafika kipindi na mimi nifanyaje, niimbe. Kwa hiyo ifika hivi mwaka huu 2020 nikaona okay, napata fursa, kuna watu watakao support Lycos Empire kuhusiana na muziki wangu kama kuimba, nikaona bora nifanye hivyo ya. Yeah.
Sawa. Baada ya sisi tunafahamu kwamba ulikuwa unafanya sana kazi na Harmonize kwa karibu na ndo alikuwa bosi wako na ulikuwa uko chini yake ukifanya kazi pale as a producer Konde Music. Ulivyotoa wazo la kwamba no boss, mimi sasa hivi bwana nataka nitoke kwenye kuproduce, nataka niende nikatafute maisha yangu binafsi ya kuimba. Management ilipokeaje hasa bosi wako Harmonize?
Ah, kikawaida mtu hawezi kuwa anafurahia kwamba unataka utoke kwenye producer kati nilikuwa nafanya kazi zake afu niende kwenye kuimba. Haikuwa jambo rahisi kwa yeye kunielewa. Cha kwanza kwa ananiambia bana, wewe kwa maana producer, mimi nakuelewa sana katika producer, kwa hiyo kwa maana producer. Nikasema okay sawa, lakini imefika kipindi nitakuwa nifanye hivi na hivi. Akaniambia okay, kama unaona ni issue nzuri kwa upande wako, mimi siwezi kukaa nikakubania riziki yako, kama unaweza kufanya hivyo fanya. Yeah.
Okay. Unasema kwamba yeye aliona kwamba wewe una fit sana kwenye ku produce, lakini wewe uliona kwamba no, kuna fursa nyingine ambayo ipo ya kuimba, unaweza ukafanya kuimba. So far support yake yeye baada ya wewe kuamua sasa kwenda kuingia kwenye kuimba ilikuwaje? Alikuwa anakusupport 100% kama ambavyo mwanzo alikuwa anakusupport wakati ulikuwa unafanya producing?
Kwanza alikuwa haamini kwamba kwenye kuimba kwangu, alipokuja kusikia baadhi ya nyimbo zangu kabla hata sijaondoka, akawa ameappreciate akasema okay, unafanya fresh. Ilipofika kipindi nataka kuondoka pia, japokuwa kulikuwa na mikorotano hapa na pale ya kuondoka, umeona, kabidi nicheze, ila hakuonyesha kitu kibaya kwamba hataki kunisupport. Nakumbuka siku na sign na Lycos Empire, naachia nyimbo yangu, alipost picha yangu na kuandika ujumbe fulani hivi. Ya sikujua kwamba alikuwa hapo ni support kwa roho safi au la, sikuelewa, ila katika kitu ambacho alisupport ni hicho ambacho naona, ila katika vingine mpaka saizi nimefanikiwa kutoa nyimbo zangu kadhaa, hakuna support yote.
Umesema hapo kulikuwa kuna mikwaruzano kati yako wewe na yeye. Labda tungependa kufahamu ilikuwa ni mikwaruzano gani ambayo ilikuwa inatokea kati yako wewe na bosi wako ambao mlikuwa mnafanya kazi vizuri na ulikuwa unatisha sana kwenye ngoma zake.
Mikwaruzano ni ya kawaida tu ya kikazi, si unaelewa kwamba nataka kuondoka Konde Gang, yeye hakuwa hataki labda, na mimi pia nikaona kwa upande wangu maslahi yangu hayako sawa, kwa hiyo nikaona ngoja nifanye kitu ambacho naweza kufanya mimi.
Makubaliano yako yeye na wewe katika ufanyaji kazi yalikuwaje? Kwamba kila ngoma ambayo wewe una produce ya kwake au ya msanii wote kutoka kwenye Konde Gang, makubaliano yalikuwa yapoje? Alikuwa anakulipa kwa kuproduce ngoma ama alikuwa anakulipa labda kama mshahara wa watu wengine kwamba mwisho wa mwezi tunafahamu tarehe fulani unatakiwa upokee? Yaani makubaliano yenu yalikuwaje? Kwa sababu inaonyesha kwamba Kitu ambacho kimewazingua nyie wawili ni maslahi. Makubaliano yenu yalikuwaje katika masuala ya mtonyo?
Makubaliano yetu hii sisi ya kifupi, mimi na Konde Boy hatukuwa tunalipana. Hatukuwa tunalipana, ilikuwa yeye amenikabidhi studio. Kaambia fanya kazi studio, mimi nitakuwa nafanya kazi zangu na wewe utakuwa unafanya kazi na wasanii wako wengine ambao watakuwa wanakulipa, ila mimi nitakuwa nafanya kazi zangu kama msanii kwenye studio. Ndio makubaliano yetu.
Kwa hiyo sio kwamba ilikuwa ninapiga kazi na wewe alafu mimi nakutoa mtonyo. Ilikuwa haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo. Ila tu tatizo ni kwamba tu nilivyokuwa nataka kuimba ndio ikawa understanding nyingi hataki, hakuwa hapendi kwamba niweze kuimba.
Bwana du. Sawa. Umesema support hakupi. Labda so far sasa hivi upo kwenye new management. Ufanyaji wako wa kazi na management yako mpya unauonaje? Je, ukiangalia labda kwa miaka miwili inayokuja mbele na management ambayo uko, unafikiri utafikia malengo yako ambayo wewe umejiwekea kama msanii?
Ya, nashukuru Mungu management yangu mpya nilikuwa nayo wako fresh, yani wako poa, tunafanya kazi vile inavyotakiwa. Ya, na naamini katika miaka miwili mbele Bonga atakuwa mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo ni support tu kwa Watanzania na watu wengine wanaonifuatilia muziki wangu. Yeah.
Let's talk about your EP. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanakufuatilia sana. Nimeona kwenye EP yako ina ngoma tano, kuna Coco pale, sijui kuna Give Me, kuna Give Me a Chance na nyingine nyingine. Niombee na Angela. Okay, wakati unatengeneza ile EP ugumu ulikuwa wapi?
Kwanza nilijitahidi mule ndani kwenye EP yangu nijiswitch, hata ukisikiza nyimbo ziko tofauti tofauti mule nimebadilika badilika. Nilihitaji nitengeneze kitu ambacho Watanzania hawataweza kukifikiria kwanza kwa haraka haraka kwamba Bonga ameswitch hivi, ameimba hivi, kumbe anajua kuimba hivi. Kwa sababu kipindi natoa nyimbo yangu ya kwanza, basi nitoa nyimbo ilikuwa ni ya kulalamika ile. Watu wengi walipenda, lakini watu bado hawakuwa hawajajua kama Bonga kumbe anaweza kuimba, anaweza akafanya kitu kingine kizuri. Na ndio maana nikasema okay, kwa nijitahidi nifanye EP ambayo itakuwa na nyimbo za tofauti tofauti ili watu waweze kuamini uwezo wangu na wanielewe katika hiyo.
Pia nimejaribu kuangalia watu ambao wameproduce ngoma zako katika ile EP. Umefanya na maproducer tofauti tofauti, lakini wewe umeproduce ngoma moja tu. Lakini tunajua kwamba wewe ni producer mkali. Kwa nini wewe kutaka labda kusema okay, ngoja mimi ni produce hizi ngoma zangu? Kwa sababu EP si yangu, alafu mimi si producer mkali, na nishafanya madude makali. Ngoja nikomane na EP yangu ni produce mwenyewe. Lakini tumeona kwamba uko hapa nafasi maproducer wengine. Why imekuwa hivyo?
Kwanza mimi ni mtu ambaye kwanza napenda sana kuamini uwezo wa mtu. Ama producer wengine ambao nimewaambia wanifanyie hizo kazi ni watu ambao nawaamini, najua wanafanya fresh, wanafanya poa na wana uwezo pia, wanahitaji fursa pia. Ya, kwa namna moja au nyingine nikaona tushirikiane nao katika hizo kazi. Kwa wanafanya mimi nafanya. Afu kingine katika upande wa kujiproducia mimi mwenyewe ni kitu ambacho mimi kwanza sipendelei sana kuwa najiproducia mwenyewe. Natamani niwe nafanyia na mtu kitu, naweza nikawa napata flavor mpya kuliko nikijiproducia mwenyewe nitafanya kitu ambacho nakijua mimi. Yeah.
Katika zile ngoma tano ambazo ziko kwenye EP yako ya Nipokee, ni ngoma gani ambayo ukisikiza unasema da, hii bwana kweli nilikaa nikatumia, yani nilichekecha kichwa, yani nikaandika vitu vizuri?
Kuna ngoma inaitwa Mniombee, ni inspiration song, ni nyimbo ambayo najua kama inspiration songs zinaumiza kichwa sana kuandika. Kwa ni ngoma ambayo najua kabisa nimekaa nikaandika na nikaelewa kitu gani ambacho naandika. Yeah.
Hapa katikati kumekuwa kuna upepo sana wa my EP. Rayvanny alitoa EP yake, sijui si tumeona Zuchu kaja na EP yake, sijui tumeona Konde Gang wametoa msanii wao wamekuja na EP na vitu vingine kama hivyo. Haikukupa wasiwasi kwamba kuna du hawa wana wametoa EP hivi, mimi nikija nikichomeka EP yangu hapa kwenye soko itaenda kweli? Haikukupa wasiwasi na hofu kama hivyo?
Da, yani bro, kitu ambacho amenijalia Mungu mimi ni kwamba najiamini sana, najiamini sana katika muziki wangu naofanya, na naamini kwamba mashabiki wako wengi, wapo kila wako kimafungu mafungu pia, ila wanasupport muziki mzuri pia kwa mtu yoyote ambaye anafanya vizuri. Yeah, kwa hiyo nikaona okay, katoa fulani katoa fulani, na mimi nikitoa fresh tu. Hey, fresh tu, watakao support ndio wao watakuwa kwangu. Yeah.
EP na ngoma tano, lakini tumeona ni ngoma moja tu ambayo imefanyiwa video na mashabiki wanatamani kuona vitu vizuri kutoka kwako Bonga, kwa sababu tayari tuna list pale, tuna playlist ya ngoma tano. Video nyingine vipi?
Video zote zipo tayari na nasubiria tu time kwamba nimeweka kwenye hii Give Me Chance ya featuring Alice, nimeweka tu mwenye inakaa kipindi fulani.
Alafu nadondosha goma lingine tena. Kwa hiyo naangalia na ngoma pia audio ambayo watu wanaipendelea sana na naachia video. Yeah.
Kwa hiyo upepo wa audio ndo utatusababishia tutoe video.
Yeah, ila video zote ziko tayari.
Video ziko tayari.
Ziko tayari.
Bwana umetisha.
Shukrani.
Inaonekana management ina nguvu, mtonyo upo wa kutosha.
Alhamdulillah, tunashukuru, tunapambana.
Kuna ile sign ambayo inasema "Oh my God, is Better Sound." Ile ni. Kwanza tuanze, Better Sound ni studio ambayo ulikuwa ukifanya nayo kazi Konde Gang. Lakini pia ile ni sign tune yako. Je, ile jingo bado unaendelea kuitumia as a producer ama umeshaiacha kule ambapo ulikuwa unafanya kazi kwa maana kwamba Konde Gang? Sawa, na ilikuwaje kwaje ikapatikana ile jingo?
Ile jingo alinipigia demo fulani anaitwa Lydia, alikuwa ni secretary pale Wasafi. Kipindi hicho ndo tuko katika harakati za kutengeneza studio yetu ya Better Sound. Tulikuwa tuko Wasafi pale. Nakumbuka kipindi hicho Wasafi iko Sinza. Ndio akatutengenezea hiyo jingo ya Better Sound, na pia Better Sound ni studio yangu mimi before ya kukutana na Harmonize. Ya nilikuwa na studio yangu inaitwa Better Sound. Sasa nilipokutana na Harmonize nikaona okay, sio mbaya ili hii studio yangu ambayo niko na Harmonize, akaniambia tafuta jina studio yako tuiteje, okay. Nikasema mimi na jina langu naitwa Better Sound, unaionaje? Na akasuggest akasema ni nzuri. Kwa hiyo nikaikabidhisha Konde Gang pale. Kwa hiyo nilipotokea nimeondoka Konde Gang sasa hivi niko Lycos, ile imebidi tu ibaki kule kwa sababu kuna producer mwingine pia na tayari tulishaikuza Better Sound kwa kule na ikajulikana ni ya kule Konde Gang, kwa hiyo itakuwa sio poa kama natoka nayo kule na kuileta Lycos. Nimeona niache kule kule.
Hamkuweka labda makubaliano ya kimaandishi na kimikataba kwamba yo, hii hapa mimi ni brand yangu and itabaki kuwa ya kwangu, labda kama hivyo nikitaka kutoka nitaondoka nayo. Hamkuweka makubaliano kama hayo?
Unajua kwa kipindi kile cha zamani tuko kwenye hustling, kusema kweli sikuwa na hizo fikra za kusema bana tuingie makubaliano, sababu ukizingatia mimi ni mtu ambaye niko natamani kutoka, natamani kufahamika. Kwa hiyo nikaona sio mbaya tu kama ni jina tu niliache. Yeah.
Okay. Nataka nikuulize swali moja, labda unaweza ukanielezea vizuri, Bonga. Wewe ni mtu ambaye before ulikuwa katika party ya Wasafi ambapo Harmonize alikuwepo, kwa maana ya kwamba WCB, na ulifanya kazi ukiwa kule na pia ulipata nafasi ya kufanya kazi na Diamondplatnumz. Nafikiri kwa sijui ni Sikomi.
Niache na kuna nyimbo nyingine nafanya na Lavalava inaitwa 1 2, na kwa nyimbo nyingine nadhani hawakutoaga, nifanyaga na Harmonize.
Niache. Sawa. Maamuzi ya Harmonize kutoka WCB kwenda kuanzisha maisha yake kwako ulichukuliaje? Na ile kukuchukua wewe pia kwenda kufanya kuwa sehemu ya maisha yake, wewe pia kwako ulichukuliaje?
Nikiwa kama producer kipindi kile nafanya kazi chini yake, kwa sababu unajua Harmonize mimi ndo alinichukua na kunileta pale Wasafi pia. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nadili sana na yeye, japokuwa nilikuwa nafanya kazi na Lavalava, Diamond hivyo kina Maromboso, lakini mara nyingi nilikuwa niko naye. Kwa hiyo sikuweza kujaji kivyovyote alipokuwa ametoka kule na kuanzisha Konde Gang. Kwa kuwa mimi nilikuwa kama mfanyakazi ambao nafanya kazi zake, ibidi tu nifuate kile ambacho anataka yeye. Yeah.
Fresh, yes bwana, tumepiga story nyingi sana na Bonga. Mimi napenda sana kumuita producer Bonga. Sawa, hatuwezi kuacha kwa sababu ni kitu chake ambacho anafanya, ni career yake. Producer Bonga, lakini kwa sasa hivi anafanya muziki pia. Anaimba, ana EP yake inaitwa Nipokee, ina ngoma 5. Nafikiri kama ni mfuatiliaji wa muziki wake utakuwa umesikia ngoma zake. Au sio bwana? Kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ni kusupport, kusikiliza EP yake, kufuatilia kwenye mtandao wake wa kijamii na vitu vingine kama hivyo.
Ya kusubscribe YouTube channel yangu, ya na digital platform zangu zote.
Okay.
Yeah.
Poa, kusubscribe kwenye YouTube channel yake na kumfuatilia kwenye mtandao wake kama Instagram, sijui na Twitter. Upo Twitter?
Yeah, Twitter nipo.
Na Twitter na kwenye mitandao yake mingine ya kijamii. Bwana, mimi ni Mchaga OG. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG. Utakuwa umetisha kinoma noma. Behind the camera mwanangu kabisa huyu Baba Nai huyu. Fresh.